Tukumbushe tu mtazamaji, katika kipindi kilichopita tulitizama kujengwa upya au kurekebishwa ile jengo la Al-Kaaba baada ya kuwa palipita mafuriko pale, lakini vile vile na palitokea ajali ya moto ikawa ni sababu ya zile kuta kuwa na nyufa. Kwa hiyo pakajengwa tena na pakaimarishwa zaidi kutokea futi 9 kukaongezwa futi 9 nyingine zikawa ni futi 18 kwenda juu. Kwa hiyo likawa ni jengo ambalo ni refu. Sasa baada ya kuwa lishakamilika ile jengo la Al-Kaaba, na sasa wanataka kurudisha jiwe jeusi sehemu yake. Na labda tufahamu tu hili jiwe jeusi ni jiwe ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilileta duniani tangu wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia lilikuwa ni jeupe sana kuliko maziwa, lakini kwa sababu ya dhambi za binadamu au za watoto wa Adam limebadilika na kuwa jiwe lile la rangi nyeusi. Kwa hiyo likawa linaitwa jiwe jeusi, jiwe jeusi mpaka wakati huo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam pamerekebishwa ile Al-Kaaba, inataka kurejeshwa ile jiwe jeusi sehemu yake. Wakataka nani awe ndiyo kiongozi katika lile au nani atoke kipaumbele apeleke lile jiwe jeusi. Kwa hiyo pale pakawa kuna mzozo katika hilo dhidi ya nani ambaye ndio achukue nafasi hiyo ya kuliweka sehemu yake. Kwa kuwa ikawa machifu mbalimbali wa mji wa Maka wakawa wanazozana, mkubwa wa kila ukoo au katika kila kabila akawa akitaka nafasi ile ya kupata heshima kubwa ya kurudisha lile jiwe, mpaka hapakupatikana muafaka, mpaka wakakaa wakapata rai ya kuwa tumtafute hakimu wa sawasawa, hakimu ambaye ataweza kutupa ufumbuzi wa ile ambalo tunazozana ndani yake. Ikawa ni sababu sasa ya kusema tumchague yule ambaye atakayekuwa wa mwanzo kabisa kuingia msikitini, ndiye huyo ambaye tutakayemfanya sisi kuwa hakimu wa kututatulia mzozo wetu huu.
Kibri kwetu
Lakini wa mwanzo kabisa kuingia msikitini akawa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, na walipogundua na kufahamu kwamba aliyeingia ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wote wale Makuraishi wakasema radhina bil amini, tumemridhia mwaminifu huyu, tumemridhia kwamba yeye ndio awe hakimu na kutatulia huu mzozo wetu ambao tunazozana ndani yake. Hukumu sasa ilikuwaje? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa namna alivyokuwa na fikra kali sana na alivyokuwa ana miongozo mizuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtunuku katika moyo wake, katika kifua chake na akili yake, akafanya busara ambayo ilikuja kuwastaajabisha sana Makuraish. Alifanyaje basi? Alichukua kishali chake au kile kitambaa chake kile anachokika begani, akakitanua na akaliweka lile jiwe jeusi kwa mikono yake mwenyewe katikati ya kile kitambaa, na akaamrisha kutoka katika kila kabila atoke kiongozi wao, atoke yule chifu ambaye wao ndio wanaongozwa na yule mtu katika wale ambao walikuwa kizozana, kila mmoja atake ile nafasi. Akaamrisha kila mmoja ashike pembezoni mwa kile kitambaa. Basi wakakibeba kile kitambaa na wakenda nacho mpaka walipofika katika ile sehemu yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalichukua ile jiwe na kuliweka katika pahala pake stahiki kwa mkono wake mtukufu. Kwa hiyo ikawa hiyo ni sababu kwanza wakafurahishwa na hukumu yake, kwamba kila mmoja amepata heshima katika wale machifu, kila mmoja ameheshimika kwamba ameshiriki katika kuliweka jiwe jeusi bila kuwa na mzozo. Wakastaajabishwa na hukumu ile na wakasema, hasa wewe ndiye mtu stahiki ambao tulikuwa tukisubiria na umetupa hukumu iliyokuwa ya sawa sawa. Kwa hiyo leo ndani ya Nukta katika Historia tumekuandalieni hayo, na insha Allah mpaka wakati mwingine tutatizama yepi yaliyojiri baada ya hapo.